كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Hasbu, mashallah, mashallah. Huyo alikuwa ni mwanafunzi. Hapana, mwanafunzi basi, basi, mwanafunzi basi. Haya, tuko katika harakati za uanzaji wa shughuli.
Yaani hadi sasa hivi hali ya maisha ni duni sana, ni hali duni sana, na hapa mjini mimi ni mgeni, na kwenye mfuko hamna hata shilingi 50 ya zamani. Hapa lazima niibe, lazima niibe maeneo haya. Yaani kazi huna, utafanya nini? Ajira hamna. Hapa lazima paibwe tu, hapa kuiba tu bana, kupata mahela hapa, kupata mahela tu baba. Ndio.
Sekta amepoteza alfajiri kwenda pembeni, kitu saa 6 zilikwenda baharini. Sasa mlango vifungwa na siaje hapa na ikasina na nafasi. Maisha ya lakini hapa baba msubiri yake ndio tupange basi, sababu wewe mwenyewe ataka kujua, lakini kwa hiyo baba yake kuna mipango mwingine, maana kwa kutoka hapa nyumbani bila kazi nayo ya
Kata-kata kita di mana waktu itu
ama kita tahu vile vile, nikamwambia vile karibu karibu karibu. Waalaikum salaam vipi? Wewe mzima? Naona tunashinda na hicho tunataka uko wapi? Umepata? Ah, ndio kupata. Kwa maana mimi sipata kwa hiyo ndio kwa nayo. Ehe, sasa angalau leo tuna ushauri gani? Maana tunatoka shirika tunaingia pamoja. Hapana yenye kuja mapema ka kwa maarifa leo. Kupitia kwa mtu mzima wewe. Kwa hiyo ni kwamba kana wanasemaje kwanza ratiba zako? Kwa hiyo nilikuja kusoma kisha kwa shule. Kwa vile unasema tufanye biashara na ndio kitu ambacho kilikuwa kichwani. Kwa hiyo sasa itabidi ile 20,000 tuliyoiweka kwa ajili ya kuanza kupunguza kwenda huko chuo, itaiweka kwenye biashara. Tuweke muda mwaka mmoja, tukisha tuangalie tumepata kiasi gani. Hapo tutaangalia tunafanya biashara, tunaendelea biashara au inaenda chini. Watu wanasema, lakini kama ni biashara ndio wewe unaweza ondoka hapa alfajiri mpaka saa 12 ndio unaingia nyumbani. Kwa hiyo wewe angalia biashara gani inakufaa uifanye iweze kuweka kidogo kidogo. Hata kama kule kwa bibi ulipita leo. Ah, basi wale kwa bibi tukamwangalie, alafu yote ndio mipango hiyo ya biashara, sawa? Basi akamkumbuka tajiri hiyo, maana nakutoka kwamba.
Ndio, hapa ndio hapa mabweni baba, hapa mabweni baba. Akipita mtu hapa na biashara nzuri, karanga mimi ndachukua tu mimi baba. Maisha ni magumu, mtoto asome, yani nimekataa.
Angalia kulipa kule.
Sasa ndo naona bana, yaani mtu akisoma na ajira hapa lazima ni kuiba hapa mabweni mama. Yaani hapa akipita mtu dogo dogo hapa kabasa.
Anasubiri apita mtu ili amnyang'anye alichokuwa nacho, akipita mfanya biashara, akipita dogo ni biashara, anasubiri ili anyang'anywe, ila macho anapita macho dogo.
Kababu, kababu, kababu.
Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo? Unauza nini?
Nauza kababu.
Kababu. Kababu ndio nini?
Kababu.
Ni nani mwenzako? Nani? Mtu. Unauza nini kababu? Wewe subiri, umeingia katika sehemu ambayo kidogo takatifu. Sogea huko. Kababu shilingi ngapi? 50.
Nao anaangalia kwenye viatu, kwenye miguu, kwenye mfuko na kwenye masikio, anaangalia kwamba amepata pesa.
Moja shilingi ngapi? 50 eh? Kilo moja.
Anaulizia vipi, utapata kuonja? Anaonja, anaonja kababu,
Baba basi hesabu mahela.
anaonja ya kwanza,
Moja shilingi ngapi?
anachukua nyingine ya pili, anaonja,
Shilingi ngapi? 50 eh?
anaonja ya tatu,
Amepika nani? Amepika wewe? Unajua mwanamke wewe. Basi eh?
anamsifia
Wewe nimekula ngapi?
ya tano, ya tano, bado anaonja, anaonja, anagonga, anagonga, wow!
Nimekula 4. Mbili hiyo.
Amechukua kababu zote na amechukua zote, akachanganya. Bado nafikiri
Bado goli nzuri sana bwana.
naomba mkae kitako ili wadau wapate kuona.
Funga basi. Sogea mbele basi, usikae nyuma, sogea mbele kidogo.
Wadau wakae kitako nyuma wapate kuona. Anaangalia mpira.
Ufunge nakwambia, mbona unafanya masahara? Kwani najua hili muda sio muda Dar es Salaam. Funga.
Anaanguka. Utamu kuangalia mpira. Goli lilikuwa ni zuri sana na amefika chini kutokana na goli lilivyoingia kwenye wavu. Anakoroma. Na kijana mwizi ndio huo
Mwanzoni kuiba TV leo ipo, lakini TV jamani.
anafanya mwizi ya kwenda kuiba TV. Mama nimwangalia vipi, kalala au iko macho? Naam, anaenda anafanya yale masharti anaambiwa na mganga, anarusha juu, maji yanamwagika, maji yanamwagika. Naam, vipi dawa ya mganga itafanya kazi? Anamwangalia vipi dawa ya mganga itafanya kazi? Naam, kijana na mwizi ameshafanya dawa ya mganga, kutoka hataki kujishughulisha na shobo vizuri, anaenda kwa waganga.
Ni TV ya choko ile.
Vijana tukaeni sehemu moja ili wenzenu wapate vizuri.
Ya choko ile baba, leo kupikia kwa mguu wa kushoto leo kama chooni.
Naam, anaenda kuiba, anaiba TV, television, television, anaangalia television.
Anaona sura yangu.
Naam, inaonyesha dawa zimefanya kazi. Sababu jamaa kalala.
Hapa nitapata pochi nene. Hapa pochi nene tu baba, hapa pochi nene.
Naam. Hapa 1550 jumlisha 2000,
15,000.
1250 jumlisha 2000 sawa na 15,000.
Nikiuza na hii redio hii nitapata 55,000, jumlisha 50 hiyo shilingi 100. Lakini hapa nakuuza, nakuuza kule kuna mshikaji wangu kule, sije nikapatana naye. Hapa
Anaenda kupigana kwa mshikaji ili kauze television ambayo ameiba. Naam, dawa ya mganga inaonyesha amefanya kazi. Anazidi kumwagia dawa ya mganga ili jamaa asiamke daima milele. Jamaa kalala po po po. Baada ya kuangalia television kwa mbali anaanza kushtuka, kwa mbali anaanza kushtuka. Naam, anainua mguu mmoja juu.
Ananua mikono juu chini. Naam, jamaa kwa mbali anaanza kupata usingizi ukiondoka. Jamaa ndio kwanza anashtuka kutoka kwenye usingizi. Naam, tayari vitu vyote amekuja jamaa anaenda kwa mganga ashavichukua, anaangalia televisheni yake, vipi ipo? Naam, hapana kitu, hapana kitu. Anashangaa, analia, analia, tayari ameshaibiwa, tayari ameshaibiwa, anasikitika, tayari ameshaibiwa, analia, ameshaibiwa, kilichobakia ni kulia. Televisheni yake imeshaibiwa, anaendelea na kulia tu, na hana cha kufanya, anaangalia kote kuko hamna, anajikuna kichwa kutokana na mahuzuniko na masikitiko,
Jamani,
anajiuliza katika jambani, jamani, leo mbele kwenye maji kaeni kitako, kwenye maji kaeni kitako. Amebakia ni kulia tu na hamna kitu, kwa sababu kalala so. Kaja kijana mganga, kaja kakuibia, kapiga dawa, anaangalia
Tukaweka siku kwa sababu baba yake na amesiri. Nikavuja safari akapita tu hiyo faida leo ndio kumke waunga tunazunguka masaa 8 masaa 10 bila kupata. Kweli mtihani. Anasikitika. Aduh, aduh, aduh.
Vipi mwanangu? Wewe baba nakusubiri wewe kupalia wewe kwa kuja kunalia. Ile pesa kwa kwako. Mkora.
Allah wewe.
Unataka kama dunia ya mwenye nguvu. Wewe kuna kubali kutoka mkora mara moja wewe. Mzima. Mtu mkubwa. Kwanza kakupora au kachukua vyote wewe kwenda kushakuru wewe kwenye pesa.
Alinipora.
Sawa tu. Hadi kama mtu anafanya biashara au anafanya kitu kwa shida. Wao wanaondoka nacho tu. Ukubali kwa kubali kwa kupora nani gani?
Markala pale.
Hebu kwanza asa. Alfu au unataka kutafuta mteja kwenda chuo.
Zawadi.
Peleka sehemu ambayo kwanza twende tuka tizama kwa sehemu.
Ama
Twende ndio lima. Kwanza twende.
Hatari sana. Mungu ni nyumba inameremeta na maua huko. Maua maua Sasa tukiangalia mara siku nyingi leo nyumba hii haifanani na sasa mara mtaani pana watu wanapita pita kuangalia nyumba, mara wanapataika. Sasa niangalie, hebu naangalia sanduku, nguo zangu zote zimo. Kuna nini? Kuna kitu kidogo tu. Basi sawa, kuna shida kwa sababu maisha magumu. Tunaweza kupita pale hapa, lakini sasa kwa vile mambo yangu yako fresh, basi hakuna shida, nina hela na bado. Wala basi natafuta ngoja nikatafute msosi. Poa basi, sio mlango, nimekosea. Inapokopa poa basi, ngoja nikatafute msosi.